Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo. Asante kwa kujumuika pamoja nasi. Ikiwa hauja subscribe, tunapenda kukusihi uweze kusubscribe, usahau kulike na kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kushare ili kuweza kusaidia huduma hii kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Wiki iliyopita tuliangazia nuru inayong'aa gizani na tukaona umuhimu wa kuwa na neno la Mungu kama sehemu ya maisha yetu.
Mm.
Kulimiliki neno la Mungu mioyoni mwetu, kwa sababu kuna wakati utafika giza litakuwa kubwa sana, na ni wale tu ambao wana nuru ya neno la Mungu ndio ambao watasimama.
Amina.
Na siku ya leo tunakwenda kujifunza neno au somo linalosema kusimama kwa ajili ya ukweli.
Mm.
Mm.
Na somo hili ni somo la nne katika lesoni ya robo hii ya pili yenye kichwa kikuu kinachosema pambano kuu.
Mm.
Mm.
Fungu linasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amina.
Kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, mkono wangu wa kulia ni kaka Charles, mkono wangu wa kushoto ni kaka Ezron, na mimi naitwa Daniel.
Mm.
Na kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, niweze kukualika tufumbe macho kwa pamoja na kupata ombi.
Naam.
Tuombe.
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa wema wako na ulinzi wako. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia kusikia ujumbe wa neno lako. Andaa mioyo yetu, andaa akili zetu, kile ambacho utakwenda kuzungumza nasi tukaweze kukitafakari, tukaweze kukishikilia, tukaweze kukiweka katika akili na mioyo yetu, tukaweze kuzaa matunda. Roho yako akatusaidie tusiweze kusahau, katika jina la Yesu, amina.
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 Kama ambavyo nimekwisha kutangulia hapo awali kusema, somo letu la leo ni somo la nne, na somo lililopita tulijifunza umuhimu wa kuwa na neno la Mungu. Sasa leo tutakwenda kuangazia vile ambavyo watu wa Mungu waliweza kusimama katika nyakati zilizopita kwa kuwa tu na neno la Mungu katika mioyo yao.
Mm.
Tutakwenda kuangazia visa vingi katika Biblia na visa vingi nje ya Biblia, tukimaanisha historia iliyopo katika roho ya unabii Pambano Kuu, ikielezea wale wana matengenezo wa kwanza waliofanya kazi kubwa. Hadi leo tunaona Biblia imechapishwa hata katika lugha yetu ya Kiswahili.
Mm.
Halikuwa jambo rahisi, lilikuwa ni jambo gumu, watu walikufa, watu walimwaga damu. Na hata vile ambavyo unakuwa na Biblia na hauisomi, unapaswa kujua kabisa kwamba kuna watu walikufa ili wewe uweze kupata hiyo Biblia, na ni jambo la kusikitisha ikiwa unayo na hauoni kama ni kitu cha msingi kuweza kuisoma. Kwa hiyo utakwenda kuangalia visa mbalimbali ambavyo vinahusisha kile ambacho kiliwapata watu wa Mungu na kile ambacho kiliwasaidia kuweza kusimama bila kutikisika.
Mm.
Na nitaanza mjadala wetu wa siku ya leo kwa kumkaribisha kaka Ezron aweze kutupitisha katika historia ya watu wa Mungu, kile ambacho tunaweza kujifunza na nini ulikuwa msingi wa imani na matumaini yao. Sisi pia tuweze kujiandaa kwa sababu wakati unakuja. Na kabla sijamkaribisha kaka Ezron atoe mawazo yake, nipende tu tujifunze kidogo kutoka kwenye kitabu cha Daniel.
Naam.
Mm.
Daniel sura ya 7 fungu la 23 hadi fungu la 25.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, atakuwa utakaokuwa mbali na ufalume na falume zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalume huo, wataondoka wafalume 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalume watatu, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Neno la Mungu linasema kwamba kuna mnyama mfalme wa nne ambao utaibuka duniani, na baada ya huu ufalme wa nne kuibuka duniani hakutakuwa na ufalme mwingine tena wenye nguvu namna hii.
Mm.
Wanadamu watajaribu kuunganisha nguvu, lakini haitawezekana. Unabii wa Daniel unatuambia hivyo.
Ya, kwa hiyo ufalme huu tunaambiwa kwamba utaitikisa dunia yote, na ufalme unaozungumziwa hapo ni utawala wa Kirumi, Rumi ya kipagani, ambao ndio ulikuwa utawala mkubwa kutawala duniani, au utawala mkubwa wa mwisho kuweza kuitawala hii dunia.
Mm.
Na kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 8 inasema kwamba mnyama huyu huyu aliyekuwepo, aliyewatesa watakatifu wa kwanza, kuna wakati huu ambao tunaishi ni kama hayuko, lakini ataibuka tena. Kwa hiyo mateso yatakuja tena.
Mm. Tena.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu mateso yatakuja tena na yalishawahi kutokea, na anayekwenda kuyasababisha ni yule yule ambaye alikwisha kuyasababisha kwa watu wengine, tutakwenda kujifunza sasa wao kwanza waliwezaje kusimama na nini ambacho kilikuwa msingi wa imani yao.
Mm.
Karibu kaka Hezron.
Na asante mwenyekiti, kabla sijaanza kile ambacho naweza kukisema katika somo hili, nikumbushie kwa kile ulichokizungumza kwamba huu utawala ambao ulikuwa ukiuzungumza ndio ule utawala ambao tunajua kwamba ni utawala wa Rumi ya kipagani ambao ulianza kazi yake mwaka 538 mpaka mwaka 1798 na utawala huu ulifanya kazi kwa miaka 1260 ambayo inajulikana katika Biblia kama siku. Na tunaona kwamba miaka katika Biblia inatafsiriwa siku kwa mwaka mmoja. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 4 fungu la 6 na Hesabu sura ya 14 fungu la 34. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya Biblia kwamba Biblia inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo utawala ulifanya kazi kwa kipindi kirefu kwa miaka 1260 ambao unajulikana kama zama za giza. Wakati huo Biblia ziliondolewa kabisa, hakuna mtu aliyeruhusiwa kumiliki Biblia. Na kipindi hiki ndicho kile ambacho kinajulikana katika vile vipindi saba katika Ufunuo. Kuna mihuri saba na kuna makanisa saba. Na kuna mihuri saba, makanisa saba. Lakini anapozungumzia kufunguliwa kwa muhuri ya kwanza na ya pili, muhuri ya pili anazungumzia farasi mwekundu, ambao kipindi hiki ndio tunaona mateso yaliingia kanisani. Na anapozungumzia farasi mweusi, giza ambalo liliingia kanisani, kipindi hiki ndicho kipindi cha miaka 1260 wakati wa kanisa la Smyrna. Wakati wa Kristo waliteswa, hakuna mtu aliyeruhusiwa kuwa na Biblia ambayo ndiyo nuru inayong'aa gizani. Kwa hiyo kipindi tunakiendea. Ukisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 fungu la 7, Biblia inasema kwamba Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na nachelewa kusema kwamba kile ambacho tunakiona huko nyuma kwa historia, kwa mujibu wa historia, namna ambavyo Kristo alipitia mateso ni ufunuo kile kilichoko mbele yetu. Kwa hiyo Mungu ametufunulia. Hakuna kitakachofanyika ambacho hakikufanyika huko nyuma. Historia inajirudia. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kuangalia wenzetu walisimama kwa kitu gani, nini kilichowasaidia kusimama. Na kwenye somo lililopita tulijifunza kwamba kile ambacho shetani alishindwa kukipata kwa mateso, alikipata kwa njia ya maridhiano. Kuna kipengele kwenye somo la juma lililopita kwa kilikuwa kinasema kwamba maridhiano, mkakati wa kierevu wa shetani. Na ni kinyume kwa wakati wetu. Wakati wetu tunaishi sasa wakati wa maridhiano. Wakati huu ndio wakati wa maridhiano, wakati ambapo shetani anatafuta kulimeza kanisa la Kristo. Akiona maridhiano yameshindwa, ataingia katika mateso ambao tunazungumzia wakati wa taabu ambao uko mbele yetu. Wakati huu sasa ndipo tabia inapodhihirika, ndipo tunapokuja kuonekana kwamba hatukuhifadhi kile ambacho tulipaswa kuwa nacho mioyoni mwetu ambacho ni neno la Mungu. Kwa hiyo somo hili limekuja mahususi likilinganishwa na lililopita kutuonyesha matumizi sasa ya kile ambacho tunapaswa kuwa nacho ambacho ni neno la Mungu. Na tunaona mashahidi ambao wametuzunguka. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kianzia fungu la kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ile tuzingayo kwa upesi, tupige mbiu kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo tuna wingu kubwa la mashahidi tangu Abeli. Tuna mashahidi ambao walisimama katika kweli na shetani hakukubali wasimame katika kweli. Walikabiliwa na tishio la kifo, wengine walikabiliwa na tishio la mateso. Lengo ni kwamba waikane nini? Waikane imani. Tunaangalia pia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 ukianzia fungu la 35, tuna watu pale ambao kutoka kwenye Ibrania sura ya 11 Kwenda sura ya 12 ndio mwandishi anawazungumzia kwamba mashahidi namna walivyoteswa. Ukianzia fungu la 35 anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Bora.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahimili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi. Kwa hiyo tunaona sasa hao ndio mashahidi pia ambao wametuzunguka kutoka kwa Abeli mpaka kipindi hiki tuna mashahidi. Ni nini kilichowasaidia kusimama? Ni kwa sababu ya neno la Mungu ambalo walikuwa nao. Neno la Mungu ndio linalowalinda. Kwa hiyo hata kama katikati ya mateso tutakabiliwa na mateso, na mbele yetu, kipindi ambacho kiko mbele yetu, najua ni rahisi kufikiria na kukadiria tukio kuliko katika uhalisia wake. Tunaweza kukadiria mateso ambayo yako mbele yetu, lakini sivyo katika uhalisia. Biblia inasema mfano wa hicho kipindi ambacho kiko mbele yetu hakijawahi kutokea na wala hakitatokea. Kwa hicho ni kipindi ambacho ni kipindi cha kutisha. Ni nini ambacho kinaweza kutuandaa? Ni neno la Mungu. Bila neno la Mungu hatuwezi kusimama. Asante mwenyekiti.
Amina. Ya, barikiwa sana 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 sana. Kwa hiyo tumeona historia kidogo, tukaona habari za yule ambaye atatuingiza katika changamoto hii, kwamba ni utawala ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, utawala
Naam, naam.
Yes.
ambao nyuma yake anasimama Ibilisi mwenyewe,
Mm.
Naam.
na kwamba tumesoma visa vya watu wachache katika Biblia kutoka katika kitabu hicho cha Waebrania, tukaona walisimama kwa sababu ya ahadi waliokuwa wanaitazamia. Hata Yesu Kristo mwenyewe nasema kwa taji ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake alipuuza,
Mm.
Alidharau aibu.
aliidharau aibu, akauhimili msalaba. Sasa kumbe ni kwa kuwa na neno la Mungu ambalo ndani yake kuna ahadi, ndipo tunaweza tukafanya nini?
Mm.
Kusimama.
Tukasimama. Kwa hiyo tumeona hapa kutoka kwa kaka Hezron kwamba yupo adui wa kwanza ambaye nyuma yake, yani yeye anafanya kazi moja kwa moja na Ibilisi, yani nyuma yake yuko Ibilisi mwenyewe akitenda kazi.
Mm.
Lakini kitabu cha Yuda fungu la 3 na la 4, kwa sababu Yuda haina sura, ni kitabu kimoja.
Mm. Yes.
Fungu la 3 na la 4 linatupatia pia adui mwingine ambaye nadhani huyu ni hatari zaidi kuliko ule mwingine.
Kwa Yuda fungu la 3 na la 4.
Mm.
Nasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Fungu la 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asiri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Amina. Ya, sasa nikukaribishe kaka Charles uweze kutupitisha katika hiyo sehemu habari ya hawa maadui ambao wanazungumzwa hapa waliojiingiza kwa siri, na kwenye Biblia ya Kiingereza nasema walijiingiza kwa siri kwa lengo hilo lipi?
Mm. Mm. Mm.
La kuweza kuharibu watu wa Mungu.
Mm.
Sasa nipende kukaribisha tupitishe sehemu hiyo ya hili kundi jingine ambalo ni hatari, ambalo Mungu anatamani tujiandae kwa neno lake ili kuweza kusimama wakati tutakapoanza kazi yake rasmi.
Mm.
Asante, karibu.
Asante mwenyekiti. Kimsingi kwa kweli ukisoma Yuda anasema tuishindanie imani ambayo watakatifu walipewa mara moja tu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Waswahili wanasema bahati huwa haijirudii. Kwa hiyo na kwa mujibu wa fungu ni kwamba tukishakabidhiwa tumekabidhiwa. Kwa Mungu ametuamini kwamba tunaweza tukaishindania imani hiyo. Kama tulivyoona na ambavyo tumekwisha ona kwamba hakuna wakati ambapo hata ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote ni ukurasa ule wa 260 na 265, Mjumbe wa Mungu anasema kwamba hakuna mahali popote ambapo ulimwengu na Injili vitaenda sambamba. Hakuna huo wakati, yani Kristo aliweka wazi tu kwamba huo wakati haupo. Kwa hiyo itakuwa ni utofauti, ni kutofautiana tu, kwa sababu ulimwengu unataka vyake na Injili inatafuta vyake vile vile. Sasa kwenye hili fungu anasema kwamba kuna watu watajiingiza kwa siri. Tukumbuke kuingia kwa siri, kwanza shetani mwenyewe dhambi ilionekana kwa siri ndani yake. Alafu kitu kingine anasema ile siri ya kuasi, Mtume Paulo anasema katika somo tulilotoka kujifunza la tatu, anasema ile siri ya kuasi inatenda kazi.
Kazi hivi sasa
Kwa hiyo hawa watu wanajiingiza ndani ya kanisa kwa siri. Ni wachungaji wazuri, unaweza ukawazania ni wainjilisti wazuri, lakini sasa utendaji kazi wao
ni kama kutenda kwake shetani
ni kama kutenda kwake shetani, yaani ni mawakala wa shetani kwa kweli. Lakini sasa kuna wakati ambapo ukizungumza hivyo watu wanasema kwamba iko shida, iko shida, kwa sababu ni watu ambao wamekwisha jiaminisha kwamba ni watumishi wa Mungu na vitu kama, na uwezo ukawananili ukawasonda ikaeleweka, haiwezi ikaeleweka. Ila wao ni rahisi kukusonda na ukaeleweka kwamba wewe ni mwasi kuliko wao kufanya hivyo na ukaeleweka, hutoeleweka. Sasa wanaingia kwa siri. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tuishindanie imani. Imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kutoka katika neno la nani?
na Kristo.
La Kristo. Kwa hiyo kuishindania imani ni kusikiliza chochote ambacho kinatoka katika neno la Kristo. Hatupaswi tena kuweka tumaini letu kwa wachungaji tena. Yaani huu sio wakati tena wa kusikiliza tena mchungaji anachokisema, isipokuwa imani yetu iwe kwenye neno la Mungu. Na hiki ndicho kilichowaponza hata kanisa la karne ya kwanza, na kadri lilivyozidi kwenda mpaka kafikia karne ile ambapo kanisa lilipofika wakati wa Pergamo, giza likawa limeingia ndani ya kanisa. Ni kwa sababu watu waliweka mawazo yao kwa viongozi. Kwa hiyo viongozi ambao wako ndani ndio hatari zaidi kuliko hata adui wa nje, na imekuwa ni kawaida ya shetani kufanya hivyo. Tukisoma kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 35, mjumbe wa Mungu ana haya ya kusema. Kurasa wa 35 ni 34 na 35, anasema daima labda kabla sijasoma hiki kitu, lazima tuelewe kwamba katika hili pambano lazima kutajitenga makundi mawili. Kuna wale ambao wanasikiliza mapokeo na wale ambao wanatulia katika imeandikwa. Na hii historia inatuonyesha hata katika vizazi vilivyopita kuna watu ambao walitulia katika imeandikwa na ambao walikuwa wanasikiliza habari ya mapokeo. Inasema kwamba daima kumekuwepo makundi mawili miongoni mwa wale wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo. Wakati kundi moja linajifunza maisha ya Mwokozi na kutafuta kwa bidii kusahihisha kasoro zake na kufuata na kupatana na kielelezo Kristo. Kundi jingine linaepukana na kweli zilizo wazi na zinazotenda kazi ambazo zinafunua makosa yao. Kwa hiyo kwa kawaida lazima itatenga makundi mawili, na hicho ndicho cha ajabu. Hawa watu wanaoibatilisha neema ya Kristo kuwa ufisadi, ndio kazi yao hiyo, ni kufunga matita matita tu watu wa Mungu. Asante mwenyekiti.
Amina.
Ngoja niongezee hapo. Unajua haiwi rahisi, hicho kitu hakiwezi kueleweka kwa wengi. Yaani haitakuwa rahisi kusema kwamba kuna maadui wamo kanisani. Yaani haitakuwa rahisi, lakini tunapaswa kuelewa hivyo. Maadui wakubwa wamo kanisani. Mfano kwa Wayahudi.
Taifa la Israeli ambalo ni kanisa, ni kielezo cha kanisa la Mungu. Tunaona baada ya kuwa Kristo ameondoka na mitume baada ya kuwa amepokea ahadi ya Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri. Makuhani, viongozi wa dini ndio waliosimama wakasema, mbona tumewaonya msihubiri kwa jina hili?
Mm.
Mbona sasa hata Yerusalemu yote mmejaza kwa mafundisho yenu?
Mm.
Halafu wanawaambia mitume kwamba hivi mnataka kuileta ile damu ya mtu yule juu yetu. Na ukumbuke huko nyuma wakati wanamwambia Pilato kwamba ni damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, hilo wamelisahau. Sasa wanakataa kwamba damu yake mnataka kuileta kwetu. Kwa hiyo ni wasabato hao hao ndio waliowakataza wasabato wenzao kwamba wasihubiri kwa jina la nani?
Mm.
Kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Kadhalika huo ni mfano kwetu na ni onyo kwetu kwamba kuna watu wamo ndani ya kanisa ambao hao kazi yao ni kupinga nini? Kupinga ukweli. Falsafa zao ndio zinazokubalika. Hautaki ukweli unyoshe kama ulivyo. Kwa hiyo hao kazi yao ni kupingana na wale ambao wanahubiri kweli, na ni rahisi wao kuwaita wale wanaohubiri ukweli kuwa ni waasi na ikaeleweka hivyo, lakini sio rahisi kuwaita wale wanaopinga ukweli kuwa ni waasi ikaeleweka hivyo, haitakuwa rahisi.
Mm.
Kwa hiyo ni kinyume na hicho kitu nafurahi kwamba umekizungumza. Asante kaka Daniel.
Amina. Ya, na hili ndilo jambo la hatari zaidi kuliko yote.
Mm.
Na ukiangalia hawa watu ambao walikuwa wakipingana na mitume, walikuwa wakipingana pasipo kurejelea popote katika neno la Mungu.
Yes. Mm.
Walikuwa wakirejelea mawazo yao na falsafa zao.
Mm.
Na hivi ndivyo itakapokuwa hata katika nyakati zetu, na imeshaanza kutokea hata kabla mnyama hajaanza kazi yake kikamilifu.
Mm.
Yes, kuna viongozi wengi katika kanisa ambao wanasema tupaswe kusoma roho ya unabii. Mtu yoyote ambaye anazungumza roho ya unabii, anafundisha masomo ya unabii, anaonekana kama muasi, ni kama mtu wa ajabu ajabu huyu, msimpatie mimbari huyu, msimpatie effort huyu, tunajua mambo yake.
Mm. Mm.
Unaona, na mtu anazungumza vitu ambavyo vinatoka kwenye neno la Mungu, lakini watu inakuwa ni rahisi kuwaelewa viongozi wakisema huyu ni muasi.
Mm.
Na unaona kabisa wakati fulani wanaenda hadi kwenye television ya kanisa kabisa, mtu anasema huyu mtu ameasi kwa sababu ameliasi kanisa, hanukuu popote, hana fungu, hana nukuu yoyote, na kanisa lote linasema kweli, huo ndio msimamo wa kanisa.
Mm.
Yaani hali ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo tunapaswa kujua kabisa Yuda anatuambia mambo haya yaliandikwa ili kuweza kutuonya sisi, kwa sababu kuna watu ambao wameingizwa kwa siri kwenye kanisa la Mungu kwa ajili ya kazi hii ya kuhakikisha kwamba wanaingiza mawazo yao na mawazo yao yanapokelewa, na ili mawazo yaweze kupokelewa, shetani amewaweka kwenye vyeo vya juu.
Tuonya. Mm. Mm.
Wakati pia tunajidanganya sana kwamba chaguzi zetu tulimuomba Roho na tukamkaribisha Roho, lakini mara nyingi chaguzi zinafanyika nje ya uchaguzi.
Mm.
Tunapata wazee wa kanisa, tunapata wachungaji, tunapata yaani wameshapatikana, tunakuja kutimiza tu wajibu.
Kwa uzoefu.
Hilo ni jambo hatari sana, na ndio linamsaidia pia shetani kupandisha watu wake juu haraka haraka, alafu akakaa huko ili kuweza kuangusha watu wa Mungu.
Mm.
Sasa kuna jambo jingine ambalo tutakwenda kuliangazia.
Mm.
Au tulijifunza kwamba kuna miaka 1260 watu wa Mungu walipitia taabu, lakini waliweza kusimama kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa kwenye kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 6 na la 14 kwamba tunaweza tukalisoma tu Ufunuo 12 fungu la 6 na la 14, alafu tuangalie ahadi ambayo inaweza ikatusaidia sisi pia kusimama katika zamu yetu itakapokuja.
Mm. Mm. Mm.
Ufunuo 12,
Fungu la 6 na fungu la 14.
maandiko matakatifu yanasema, yule mwanamke
Ambaye ni kanisa la Mungu sasa.
akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Fungu la 14 anasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake ambapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo.
Yeah. Kwa hiyo lengo la shetani kwenye Ufunuo, kwenye mafungu ambayo alikuwa ametangulia, lengo lake ilikuwa ni kuliangamiza kanisa.
Mm.
Lakini Bwana alilihifadhi kanisa lake. Tunaona kuna mateso mengi ambayo watu wa Mungu walipitia, lakini kadri mateso yalivyozidi kuwa mengi ndipo watu wa Mungu walipokuwa wakiongezeka zaidi, kama ilivyokuwa katika nchi ya Misri.
Mm.
Walisema ngoja tuwatese hao watu wa Mungu ili wapungue, lakini kadri walipokuwa wanawatesa ndivyo walivyoongezeka zaidi, kwa sababu Mungu aliamua kuwahifadhi kwa namna ambayo yule nyoka asingeweza kuwafikia.
Mm.
Sasa sisi pia Mungu ametupatia ahadi. Mungu hajatuahidi kwamba atatuepusha na mateso. Mungu hajatuahidi kwamba atatuepusha na vifo, lakini kuna ahadi ambayo ametupatia ambayo tukiisimamia hii inaweza ikatusaidia kusimama katika zamu yetu. Anasema nini?
Amina.
Kwenye Ufunuo sura ya 2 fungu la 10.
Ufunuo sura ya 2 fungu la 10, maandiko matakatifu yanasema, najua usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ya, uwe mwaminifu hata kufa. Yaani kwa maneno mengine unapaswa kuwa mwaminifu hata kama ikikubidi ufe, lakini mwisho wake utapata taji ya uzima au utapata zawadi ya kuishi milele.
Kufa.
Kwa hiyo hii ndiyo ahadi ambayo Mungu anatupatia na anatamani tuweze kusimama katika hii. Kwa hiyo nakukaribisha kaka Hezron, naona kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kuongezea kabla hatujafunga.
Naam. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 fungu la 11, maandiko matakatifu yanasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kufa.
Kwa hiyo nimewahi kusoma mahali fulani kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia, mjumbe wa Mungu anasema kwamba kifo ni bora kuliko kuvunja amri ya Mungu.
Za Mungu.
Yaani ni afadhali kifo ili usivunje nini? Amri ya Mungu. Kwa sababu Yesu anasema msiogope hao wauao mwili, ila muogopeni yeye anaweza kuiangamiza mwili na roho katika jehanamu. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuwatisha watu, ni kuwafanya watu wamuasi Mungu ili mwisho wa siku wafe milele. Lakini shetani hana uwezo wa kuwafanya watu wafe milele. Watakabiliwa na kifo kama ambavyo tunaona mashahidi, lakini mwisho wa siku ni kwamba ahadi hii ya Ufunuo sura ya 2 fungu la 10 ni ahadi ambayo binafsi mimi naipenda. Na ninakupendekezea ndugu msikilizaji unayetufuatilia, na wewe ipende hii ahadi kwamba tuwe waaminifu hata kufa, kwa sababu tutapewa taji ya nini?
Amina.
Taji ya uzima. Lakini katikati ya kusimama, Biblia na tujue kwamba hili ni pambano. Kitabu cha Efeso sura ya 6 ukianzia fungu la 10 anatoa silaha ambazo tunapaswa kuzivaa kwa ajili ya hii vita, kwa sababu vita yetu si ya damu na nyama, ni juu, ni vita ya kiroho. Kwa hiyo ni lazima tuvae silaha ambazo zinatokana na neno la Mungu. Lakini kuna kitu kingine kwenye hili somo kwamba matengenezo yoyote, hata ambayo tunaona na matengenezo wote, msingi wake ulikuwa ni neno la Mungu. Hakuna matengenezo pasipokuwa na msingi wa neno la Mungu. Haya matengenezo yatakuwa ni feki.
Ya Mungu.
Kwa hata matengenezo wote tunaowasikia na matengenezo, kama msingi wao haupo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa vitu vyote. Kwa kama tukilishikilia hilo, hata matengenezo yetu yakajengwa hapo, Mungu atatusaidia na tutaweza kusimama katika pambano hili.
Amina.
Asante.
Amina, amina. Kwa Mungu atusaidie. Tulijifunza kwenye somo la tatu umuhimu wa neno la Mungu, na tunaona umuhimu wa neno la Mungu wakati wa mateso katika hili somo.
Amen.
Tumeona watu wengi, tumeona visa vingi, na nipende kukutia moyo mpenzi mtazamaji, jaribu kusoma kitabu cha Pambano Kuu, hasa hasa zile sura za awali zinazozungumzia historia za wanamatengenezo mbalimbali, kina Martin Luther, kina John Huss, kina Zwingli na wengine wengi, na vile ambavyo waliweza kusimama. Utagundua ni neno la Mungu na kuamini ahadi zake ndipo tunaweza tukasimama. Kwa Mungu atusaidie sote kwa pamoja tuweze kuamini kile Mungu anasema. Ya, kwa hiyo tutakwenda kufunga kipindi chetu na nitapenda nimwalike kaka Charles aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Asante. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutufundisha tena katika somo hili. Tunaomba endelee kutufunulia tena mafunuo yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na utupatie moyo wa kufuata sawa sana mapenzi yako. Endelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amen.